Katika karne ya 21 mwanamke hakukubali kubaki nyuma, ameenda sambamba nayo. Na leo hii kupitia simu yake ya kiganjani mwanamke anaweza kafanya kila kitu, kuendeleza biashara yake, kazi yake na kadhalika. Jiunge nami katika Kidani kuyajua yote haya, namna ambavyo mwanamke ama namna ambavyo wanawake wanatumia mitandao ya kijamii, aidha kujifurahisha, kutangaza biashara zao na mafanikio wanayoyapata kupitia simu zao za kiganjani. Kabla sijakutana na mwanamke aliamua kuacha kazi yake na kuingia katika ujasiriamali akiwa na mtaji mdogo bila kuwa na duka na kuuzia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza nikataka kujua ni kwa namna gani mwanamke anatumia mitandao na ni kwa nini anaitumia mitandao hiyo.
Kwa mimi I feel kama vile kupost kitu mfano kwenye Instagram ni ku reach onto people ambao hawawezi kufikia physically. Kwa hiyo if you post something unaweza ukaweka message au unaweza ukajifunza kitu kupitia mtu fulani kapost nini, ila sana sana ni napitia watu ambao wana knowledge, wana career zao, kwa najifunza mambo mengi kupitia kwao.
Kwa mwanzo social media kwa kweli nilikuwa naitumia sana sana kuposti private life yangu kwenye social media, na ile ilikuja ikawa kama ugonjwa. Yaani utaamka asubuhi utataka umekula nini unaposti. Ndio hivyo nilivyokuwa na nimevaa hichi na posti, nimenunua kitu kipya na posti. Yaani ndio hivyo nilikuwa naitumia sana sana mpaka sasa hivi leo nilivyogundua okay, naweza kufanya kitu kingine tofauti na nikapata mafanikio. Vile vile nikatoa maisha yangu binafsi kwenye mitandao, sababu inakuwa ni headache kwamba ili uwe updated na watu wawe wanakuona na yani you need something fresh kila siku. Umevaa nguo mpya, umetengeneza nywele nyingine, yani ndio hivyo nilikuwa naitumia kwa kweli.
Kuibuka kwa matumizi ya mitandao kumekuwa na faida hasi na chanya katika jamii zetu. Namna kila mmoja wao anavyozitumia ndivyo zinavyomrejeshea kile alichowekeza, ikiwemo muda pamoja na pesa ya bando alilotumia.
Shingapi naweka kwenye bando la kupata kuweka, yani kupata ile internet. Je, na shingapi inarudi? Kwa nimeitumia kwa sasa hivi ninavyoitumia sana sana ni kwenye kutangaza biashara yangu, iwe WhatsApp, Instagram au Facebook, na kuongeza marafiki au unasema followers, sijui kujuana na watu tofauti tofauti, sometimes kuna hizo groups, kubadilishana mawazo, ila kwa mimi nimebezi sana kwenye biashara.
Sitaki kugusia sana matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii katika maadili, hasa kwa upande wa wanawake, kwa kuwa kila mmoja ana lengo la kutumia vile anavyoitumia. Kwa mfano, kuposti picha, kuposti video, kuandika maneno, kurekodi sauti na wengine kuingia tu kwa ajili ya kusoma ama kuangalia kile walichoposti wengine. Joyce alianza ujasiriamali kabla ya mitandao haijawa mingi na wengi wetu hatujajiunga kwenye mitandao hiyo, na kwa sasa amefikia katika kiwango cha mmoja wa wajasiriamali waliopiga hatua.
Biashara zangu actually nilizianza tangu tuseme nikiwa sekondari kwa kuuza vitu vidogo vidogo, kwamba leo naweza nikaenda Karume nimevaa kiatu nikaja shuleni mtu akakipenda nikamuuzia. Kwa ujumla naweza kusema biashara ipo damuni, apart kama kwamba inaniingizia hela, lakini ni kitu ambacho ninakipenda. Ila kujikita kwenye biashara ile serious ni kama mwaka 2011 12 nikiwa kwenye process za ndoa, nilikuwa naolewa. Kwa hiyo I knew kwamba nikiolewa nilikuwa private, sekeseke la ajira halitakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Nilikuwa nimeshaajiriwa sana private sector, ukisema uje Dar es Salaam uje utafute tena ajira inachukua muda. Kwa hiyo yani nilianza kwa staili hiyo kwamba baadaye nikaja ikatokea zile process za kuolewa actually vitu kama hivyo, nikaja Dar, nikarudi nikaolewa, nikawa nimekaa nyumbani huku naendelea kufanya biashara zangu, unachukua kama nilivyokuwa nafanya shuleni kwamba nanunua kiatu nikipenda namuonyesha mtu. Kwa hiyo ikawa imeenda 2013 ile nikawa nachukua bidhaa kwa mtu nauza, nikipata kidogo nikiongeza nakuwa naendelea kutunza mtaji. Ikaenda hivyo nikawa nafanya umachinga na begi langu, yani nilitoa ile kiasi fulani. Kwa hiyo
Hiyo toili ndio tunataka kuijua kwa ili mtu mwingine aone kwamba sio rahisi kiasi hicho.
Okay, nilikuwa ni tuseme nilikuwa na mtoto mdogo nikamwacha nyumbani, nafanya hivyo na nini vihela vyangu vidogo vidogo ninavyokusanya, naenda labda Kariakoo nachukua cheni naitangaza kwenye labda Facebook. Kipindi hicho nilikuwa natumia sana Facebook. Mtu ananiagiza, mtu simfahamu anifahamu, labda anasema tukutane wizara fulani posta.
Mimi natoka na mzigo wangu, nishatumia kile ile akiba ndogo nilokuwa nayo, naenda nayo posta. Nikifika pale napiga simu apokei. Tayari nisha invest ile hela. Nairudisha vipi? Nimetumia nauli, nimetumia mtaji na mzigo umenibakia. Na sio wote wanapenda kitu kile kile, kwa sababu hereni inategemea, mfano hereni au cheni, kila mtu ana choice zake. Kwa hiyo kuja kuiuza tena ni challenge. Kwa hiyo ndo nasema kwamba nilitoa ili vitu kama hivyo. Mwingine kwa vile huna duka hakuamini, hakuona labda unaweza ukawa tapeli, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nataka labda mtu alipe hata nusu ili at least niwe na uhakika kwamba anachukua, lakini ilikuwa challenge sana watu kuamini. Kubwa nilikuwa naamini nitafika, kwa sababu nilikuwa naamini katika biashara. Na nilikuwa kuna pamoja na kutoa ile, kuna wengine walikuwa wanakupa moyo, kuna mwingine unaweza ukafika ofisini, sijasema kama namchajisha delivery, lakini kuna mwingine ana moyo, unafika pale unampelekea mzigo wako, anakupatia na usafiri. Kwa hiyo yani ikawa nifanya, na at that moment nilikuwa tayari na mtoto mdogo, siwezi kwenda kazini. Yaani hata kama nitafuta, kwa sababu nilitafuta ajira na nikapata. Lakini sasa mtoto ni mdogo sana, kule time limit. Sasa hakuna kazi, nina mume sawa ananihudumia, lakini nahitaji extra cha kwangu mwenyewe, nishajizoea kuipatia cha kwangu. Pamoja na kwamba nakatishwa tamaa, lakini I have to, yani natakiwa ni make. Hivyo kwa hiyo ikabidi no way out. Leo nikienda kwa huyo akinikatisha tamaa, kesho I'll try my best, nitafuta mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza nikaamua nijikite zaidi kwenye ku market kazi zangu. Nikasema sasa, kwa sababu imekuwa challenge ni kwamba mtu ukimpelekea mzigo anaweza asitokea au akatokea. Nikaanzisha kwamba center, yani labda nakuwa na center. Nikiwa nakula nataka niletee mzigo wateja wote wa posta, basi siku fulani nitakuwa posta sehemu fulani, kituoni, labda kituoni. Kwamba una nia utasogea. Una nia kwa hiyo nikawa nanunua vitu kulingana na mimi uhitaji wangu, nauza vile vitu ambavyo ninavyo mimi, sio kile ambacho mtu anakichagua ina maana kwamba nikakitafute kwa kutumia hela yangu. Hapana, ni vile ambavyo najua kwamba nimevichukua, labda let's say nimechukua hereni. Hizi hereni najua zinavaliwa na mtu yoyote, kwamba nikiziposti ukihitaji uchukue usichukue, nitamuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo kwa staili hiyo mdogo mdogo nikawa nafanya na saving, nacheza michezo huku nikiendelea.
Kuibuka kwa mitandao mingine mingi kama Instagram, Twitter na WhatsApp kulimfanya Joyce aone fursa kubwa mbele yake, ilimpa morali na hakukata tamaa, na hatimaye kile alichokuwa anakitamani kwenye maisha yake, kuwa mfanyabiashara mkubwa, ndiyo kilichotokea.
Wakati naendelea kuuza kwa kutumia begi langu mgongoni, nilikuwa kwa sababu nilikuwa naendelea kujimarket, wateja walikuwa wanaongezeka, demand ilikuwa inaongezeka. Na mimi si nilikuwa nafanya saving. Kwa hiyo sasa ikafikia stage nauza kweli, nauza maana nilikuwa kama machinga, nauza kila kitu. Mpaka nguo za kushona nilikuwa nauza. Naenda kwa mtu, namuomba, namkuta anashona, naambia aina hii, ananipigia, napiga picha, mteja akipenda naambia labda 3 days tunafanya kazi, analipa advance, anashonewa nguo yake akija, lakini alikuwa anajua mimi ndo mwenye duka, lakini sio mwenye duka. Kwa hiyo sasa katika kwenda kila siku namuuzia hichi, namuuzia hichi. Kwa hiyo nikajikuta nina wateja labda wa nguo, na wateja wa viatu, na wateja wa cheni. Challenge ikawa inakuja location. Kila mteja yule wawili watakuambia labda wateja 10, watatu wataamini wapelekee, lakini 7 unawapoteza kwa sababu una location. Kwa hiyo sasa ilikuwa inaniumiza kichwa, lakini nikawa naendelea kwenda sababu siwezi kufungua duka sina mzigo. Nikaanza sasa nafanya, naendelea kuagiza mizigo hivi sasa, kwa sababu ilikuwa katika stage kwamba sasa ikawa fika mtu anashusha mzigo labda China na uwezo wa kuzuia wote. Labda sasa anatoa mshusha mzigo wa milioni 3, milioni 4, naweza nikauzuia ukawa kwangu afu mimi ndo niuze. Kwa hiyo kwa staili hiyo nilikuwa napata faida kwa sababu akishusha mzigo na maana mtu mwingine hana ule mzigo popote. Na maana wale wale wafanyabiashara wengine lazima waje wanunue kwangu. Kwa hiyo kwa staili hiyo nikawa ninakuwa mdogo mdogo. Ikafikia stage nikasema sasa hakuna namna, na lazima niwe na frame ili watu waweze kuja. Kuna wakati niliagiza mzigo, nikawa nimepata mzigo kama pisi 200 hivi wa viatu. Kila mmoja anayetaka vile viatu anahitaji anifuate nilipo, hata wateja wa jumla. Ninawapeleka wapi? Kwangu ni Kimara. Kimara ni mbali na mji. Mfanyabiashara hata kama anataka kuuza kitu, kumtoa kule kumleta kwangu ni kazi. Na pia kwa mazingira ya familia na nyumbani, naona kwamba pia sio mazingira rafiki kufanya biashara nyumbani. Ikanilazimu kutafuta Frame hapo nina hela ya frame tu na ule mzigo wangu. Nani frame ina maana kwamba haina chochote. Nikachukua frame maeneo ya Shekilango ndani ndani, so kama wengine walivyokuwepo, nikaanza na frame, yani ni frame tu hamna chochote. Pale sasa ndo nikapumua. Lakini kwenye nia pana njia, na ukiuza kitu kizuri na ukiwa mwaminifu kinauzika. Nilipofungua frame pale Sinza, nani Shekilango, maana ni Sinza hiyo hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wananifuata hata huko ndani ndani, kwa sababu nilikuwa najitangaza. Kwa kweli kujitangaza, nilikuwa najitangaza sana sana. Kwa hiyo ndo kwa staili hiyo mdogo mdogo nikajikuta nakuwa na jina linatengenezeka. Wakati huo nilikuwa natumia Joyce. Joyce Masawe yenyewe nilikuwa natumia, yani kwa sababu watu wengi wale, kwa sababu nilikuwa nauzia watu wengi walikuwa wananifahamu, labda nimesoma nao sekondari, labda nimesoma nao chuo, nilikuwa natumia Joyce. Sasa imefika kama 2014 sasa ndo sasa niliona kwamba niliona matunda ile. Maana huko nyuma nilikuwa nafanya, lakini pia nilikuwa na hopes za kurudi kazini. 2014 baada ya kuwa na frame nikasema sasa nahitaji kusimama rasmi kwenye biashara. Pale sasa ndo nikaamua, nikafungua account Instagram, nikaanza nikasema let me try, kwa sababu sina followers. Nikaanza kuposti biashara. Tena nakumbuka mara ni posti ya kwanza ilikuwa ni viatu vya Kimasai ambapo nilikuwa naenda kuchukua maeneo fulani hivyo huko Tegeta. Nikaposti pale, ikawa naendelea na sasa nikawa na follow mastar. Kwa hiyo nikifika kule comment na comment labda fuata page fulani kuna vitu fulani fulani fulani. Kidogo kidogo nikaanza kuwini wateja. Mdogo mdogo nikajikuta nakuwa.
Una familia, una duka, una watoto, at the same time simu muda wote kwa ajili ya kupost, unavimanage vipi?
Ukipenda kitu unachokifanya lazima uweze kumanage, kwa sababu mfano kama mimi naweza nikakwambia biashara ni maisha yangu. Biashara ndio inanifanya ninaishi. Biashara ndio imenitoa kutoka hilo duka dogo nilokuambia ilikuwa Sinza, nikaja Ubungo, nikaja Kariakoo. Sasa maana mpaka ule duka Kariakoo na maana ni focus. Na maana kama ambapo mtu ambaye ni mfanyakazi anapopangilia vitu vyake, lazima na wewe utakuwa unaweza kuvimanage na kuvipangilia vitu vyako. Kwa sababu tukisema labda mfano nurse naye ana familia, lakini ana manage kwamba anaingia night na kuna muda anaingia mchana na ana manage familia. Kwa hiyo kikubwa ni ile spirit ya kujua nini ninachokifanya, na ili familia iweze kwenda lazima nifanye kazi. Kwa hiyo usiangalie kwamba ninajua kabisa napangilia ratiba yangu vipi, huu ni muda wa familia, huu ni muda wa nini, lakini 24 hours lazima niwe kwenye network. Yaani simu yangu lazima iwe na bando masaa 24, haiwezi ikakosa. Sababu ndo maisha yangu, yaani ndo inayonipa kula, ndo yanifanya niwe mimi.
Safari ya kutoka Shekilango mpaka Kariakoo ilikuwaje?
Nilianza Shekilango, ilikuwa nalipa labda nini kodi ndogo, nikawa nawapata baadhi ya wateja, nikaona kwamba soko langu linapanuka na pale siwezi kuwapata vizuri, ikabidi ni shift kwenda Ubungo. Ubungo na kaduka. Nika shift Ubungo kwa sababu na Ubungo kilichonifanya kilichonivutia nikaenda Ubungo ni kwa sababu ni stendi. Ya maana pale stendi unawapata watu wote, wao wa mtandaoni na sio wa mtandaoni. Kwa hiyo na kwenye kule nikaendeleza bidii zangu zile zile za kupambana ili niweze kufika pale ninapopataka. Japo bado sijafika ninapopataka. Kwa hiyo I had to work, yani ni karibu na watu ambao watu wenyewe kwamba wasitegemee kufanyia delivery. Mwingine anataka aje dukani mwenyewe aone. Kwa hiyo nikiwa Ubungo pale nikawa sasa na yani unaona kama ilivyokuwa Shekilango, mama lengo alikuwa nipate duka kubwa, nikalipata Ubungo. Ubungo nako nikawa na malengo sasa, naona wafanyabiashara wengi wa mikoani wakija wanaingia Kariakoo. Sasa ili mimi niweze kuwina nataka kuuza jumla nifanyeje? Inabidi ni focus, nitafute capital niweze kuingia Kariakoo. Sasa ikabidi na mimi ndo nilichokuwa nafanya, focus yangu ilikuwa ni hiyo, nikawa najitangaza kwa zaidi. Nikawa nafanya yani, na naweza nikasema kwenye biashara cha muhimu uaminifu. Kisha kuwa mwaminifu na ukawa unauza yani kama kile ninachokiuza ndo kile. Yani ninachokipost ndo ninachokiuza. Wewe mwenyewe unajikuta unakuwa.
Utapeli hasa kwa biashara za mitandao ndio kilio kikubwa cha Joyce, kitu ambacho kinafanya biashara kuwa ngumu wakati mwingine, hasa kwa wafanyabiashara wasio waaminifu.
Kwanza watu kutokuamini, hiyo ipo sana. Yani ni sana, na kwa sababu kuna wimbi kubwa la watu wanaofanya online kwa kipindi hichi, tofauti na huko mwanzo tulipoanza. Tulipoanza ilikuwa yani tulikuwa tunahesabika, tunaofanya online tulikuwa tunahesabika. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili Hii hapa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka juzi yake imekuwa kuna wimbi kubwa la watu wanaofanya online. Na alafu the issue ni kwamba hawana location. Ndio ile challenge niliyokuwa nayo mimi kule. Sasa mimi nilikuwa sina location, lakini nilikuwa najitahidi, nilikuwa na malengo kwamba nifike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kumfanyia mtu utapeli kwa sababu natengeneza jina. Lakini kuna mtu anafanya biashara kwa sababu anahitaji hela. Ana tajiti zake, labda anataka hela kwa ajili ya kitu fulani. Anajua kwamba nikichukua picha kwa fulani nikiipiga nitaenda kuitafuta sehemu fulani nitalipa. Sasa na kama ni mtu mwenye tamaa ndio hivyo inatokea utapeli. Anaomba, anatumiwa hela, unapotea. Na hiyo ipo sana online. Na kiasi kwamba trust inaondoka. Yaani tumefikia stage kwamba hata mimi mtu akija kuniambia labda mimi naogopa kutumia hela kwa sababu nishatumia nikatapeliwa sana. Sasa nasahau kule nilipotoka, narudi kwa sababu nina duka sasa. Namwambia mimi nina duka, siwezi nikachukua milioni 1 wakati duka langu la mtaji labda milioni 4. Siwezi nikakutapeli wakati mimi nalipa TRA, nalipa manispaa. Kwa hiyo tuwatumie hiyo kauli, lakini ukweli ni kwamba online pia hizo challenge zipo sana.
Wengi wao wanaweka bidhaa sio ile halisia ambayo anayo nyumbani au dukani kwake. Ana download picha mitandaoni kwenye Google any app, wanaziweka pale. Kwa unakuta mtu unakuwa interested na kile ulichokiona pale na price iliyowepo, unaoda, na wengi wao wanataka ulipe pesa kwanza ndio uweze kupata delivery ya mzigo wako. Inakuja unakuwa disappointed.
Unajua mteja, kila mtu ana expectations zake nani kichwani. Inaweza nikaposti pale labda ukawa una expect ni material ya polyester, lakini mimi kumbe ni ile ni material ya chiffon. Sababu ile ni picha naiposti. Na pengine ukuuliza ni material gani. Ukafika pale anaweza akakwambia sio yenyewe, na sio kwamba wanaopelekewa tu, hata ambao wanakuja dukani. Anaweza akafika dukani akasema hii hapa sio ndio naitegemea. Inaumiza, lakini hakuna namna.
Ninachosisitiza tu ni kwamba wafanyabiashara wengi waitendee haki ile social media, kwa sababu wapo wanaoitumia vibaya na walostisha hao ambao wameweka effort zao nyingi kwenye bidhaa zile wanazoziuza.
Biashara za mitandaoni, lakini unakuta mnauza kitu kile kile, ama unakuta picha ambayo mimi nimeiona kwa Joyce nakuta mwingine ndo anayo ile ile. Hii inakuwaje kwa nyinyi wafanyabiashara? Mnachukua picha sehemu moja mnapost, ama kila mtu ana post kulingana na mzigo alionao?
Tunasafiri, tunategemeana. Lakini jue mimi leo siwezi nikaenda China nikaleta nguo labda aina 9. Mimi naweza nikaenda China nikaja na nguo aina 2 au kaja na aina 1, lakini piece labda 200 au 100. Ile nguo inapofika huku dawa tayari watu wanajua. Yaani kwa sababu si mobu ya wafanyabiashara wenyewe tunajuana tayari. Kwa mimi nikishusha yule na yule na yule wanachukua kwangu, na wao wanashusha nachukua kwao. Kwa hiyo unaweza kukuta dukani kwangu nina nguo aina 15. Lakini ni impossible hata ukiangalia kwa kawaida kwamba mtu mmoja uende usafiri, unless kama ungekuwa unaenda kuchukua piece 10 10, lakini kumbuka Mchina hawezi kuuzia nguo piece 10 au piece 5. Wanaanza piece 50, piece tena piece 50, kwamba labda mtu mwingine kachukua akabakiza 50, lakini zaanzia piece 200. Kwa hiyo lazima either muunganishe nguvu au uchukue piece 200. Ukija huku wafanyabiashara wenzako kuna bei ambayo utakayowapa apart kwa wale ambao ni unauzia jumla, kwamba wote ule mzigo muusukume. Kwa hiyo kinachotokea inaweza ikatokea akafanya photoshoot na tunalipa, sio kama tulipi. Yaani naweza nikashusha piece labda kuna aina nguo aina 6 mtu kashusha. Naweza mimi Joy nikatumia nikalipia aina moja, mwingine akalipia akalipia akalipia, zikafanywa photoshoot. Sasa kinachotokea baada ya photoshoot, zile picha tunazidisplay kwa wafanyabiashara wote. Sasa wafanyabiashara wote wale nao wana wateja wao ambao wanauza online. Na wenyewe wana forward kwa wateja zao. Kwa hiyo unaweza ukachukua ukashangaa, hii nguo kashusha Joy, mbona naona watu wote wameishusha na picha ni ile ile moja. Maana ndio inavyokuwa hivyo kwamba tunashirikiana, yani tuna share.
Ni matukio gani ambayo yametokea kupitia social media, especially ya kutangaza biashara yako, yaliwahi kukupata either kwa kupunguzia hasara ama kukuingizia faida kupitia social media?
Biashara asikwambie mtu, siwezi kusema siku zote ni kupata. Kuna wakati mwingine ni loss. Social media hii ni nzuri, lakini saa nyingine unapata loss. Kivipi? Sio kwamba mimi nimeposti ndio napata loss. Hapana. Kuna quality ya nguo. Naweza labda mimi nikaiagiza nguo China au nikaifuata China katika gharama ambayo niko juu. Lakini kupitia social media hiyo hiyo mwingine anakuja mimi labda nimepost let's say labda 50,000. Ukija unamuona mtu mwingine anaposti 25.
Na mteja hawezi kuelewa tofauti. Unakuta kwamba mimi nimeshusha labda leo Ijumaa, Jumatano labda next week, mtu anaenda Nairobi anafyatua kwa Wasomali, inakuja katika quality mbaya, afu anatumia zile zile picha zako. Kwa hiyo hapo unaona ni hasara, eh? Sababu anatumia picha zako na hauwezi ukamfight, japo wengine wanajitahidi kufight kwamba kwa nini unatumia picha zangu, wanagombana, lakini mwisho wa siku umeshaituma kwenye network, social network. Atakwambia nimegoogle, utamwambia nini? Kwa hiyo ndo unaweza kusema hasara kihivyo, sababu mwisho wa siku mzigo unadoda, unakaa pale. Na vingine hasara ndo kama hivyo kwenye hali ya utapeli. Inawezekana mteja akawa yuko vizuri kwako, wengine wanafungua page kwa kutumia jina lako, anamtapeli mteja. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe una lose.
Joyce ni mfano tu wa kina dada wengi ambao wanatumia mitandao vizuri katika kujiingizia kipato, na huu ni wito wake kwa wanawake wote.
Maisha ya Instagram kwa upande mwingine ya platform kwenye biashara, naweza nikasema ni stress. Yaani kwa maisha ambayo yako aina nyingi. Kuna ambayo yana faida, lakini 80% ya hasara ukiangalia. Kiasi kwamba kama mama au kama mzazi unaweza ukafikia stage usitamani hata mwanao aingie mtandaoni. Inafikia stage unasema, hivi watoto wetu tutawaweka wapi? Kwa sababu kwenye social media kuna uongo mwingi, yaani maisha yaliyoko kule sio ya uhalisia. Naweza nikasema mtu anaweza kukwambia labda yeye watoto sasa hivi badala ya watoto wasome, labda mtoto amefika form 4 anaanza kuwa video queen kwa sababu kuna mafanikio. Mtu anakuambia ana gari 7, ana nyumba 9. Mtoto atasoma? Mtoto hawezi kusoma. Na ukiangalia katika hali ya kawaida si kweli. Si kweli, yaani kwamba kwa sababu ya video vixen mtu anaweza akamiliki vitu kama hivyo. Yaani hiyo ndio mfano nimetoa kwenye video vixen. Kwa hiyo kuna uongo mwingi ambao nisingeshauri, yaani sijui nini kifanyike ili kustop, kwa sababu kizazi kinachokuja sielewi kinapoelekea. Hali ni mbaya mtandaoni. 80% maisha fake, na alafu I reflect ukweli na hayahamasishi mtoto kufanya kazi au mtoto kusoma. Mimi ninachoweza kumshauri mtazamaji, especially wanawake, nataka kuambia waamke. Social network zinalipa ukitumia katika mazingira ya in positive way. Tumia simu yako kwa ajili ya kuingizia kipato. Tumia simu yako kutengeneza mazingira mazuri future yako. Ukitumia social network unaweza ukawa na mtaji hata shilingi 10,000, lakini ukashangaa ndani ya miezi 6 ukageuka kuwa millionea. Na ukifuatilia waliofanikiwa wengi walianza na kidogo. Sasa na sasa hivi uzuri, bahati nzuri kwa sasa hivi sisi tuna opportunity na zote ni kwenye network, kwamba unaweza ukamfikia huyu na yule. Na ninaposema social network simaanishi labda Instagram au Facebook peke yake, no. Hata WhatsApp ambazo tunazitumia. Umesoma na wenzio, wanachuo, wanafunzi wenzako. Hem, jaribu kuwapostia, yani angalia kitu gani unachokitumia. Yani anza na vile vitu, hata kama ni biashara ya chakula, unajua eh? Unaweza ukapika chakula nyumbani kwako. Mimi naweza nikapika baba pilau, Sauda ukalipenda. Nikija kesho nikwambia naliuza, na au unakuja tu unakwambia Sauda mimi napika chakula. Siku umechoka tu niruhusu nakuja kupikia familia yako. Tayari naingiza hata kama ni 2000, tofauti na ukiwa umekaa nyumbani. Kwa hiyo tuache kulalamika maisha magumu. Ukiamua utaweza kupitia hiyo hiyo social network.